Namaliza. Hiyo simu yake kwanza imezima. Ungamwambia Rehema ndani. Aniwekee kwenye moto.
Hamjambo.
Za leo? Safi, shikamoo.
Haya, sogea.
Ngoja aseme.
Na yetu dada hii.
Usinichekeshe. Mamako alikuwa akitaka kulia hivi. Huku na pesa.
Baba baba baba. Hapo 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 kidogo, hapo kidogo sasa. Hapo kidogo. Eh? Nataka tuchukue sana. Kwa Washa dabwaza hizi. Mwasha. Nasikia? Eh? Eh. Eh? Yaani mimi ndo mategemeo yangu. Anakupata balance.
Mwenyekiti, karibisha watu, naona hapa mmaliza.
Naam. Bwana karibuni bwana.
Hapa shughuli ianze.
Karibuni kabisa.
Anze shughuli.
Hapo anze shughuli.
Sasa endelea na utaratibu wako. Naona hapa kumeshakamilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Samahani, kuna jambo.
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم.
Kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu.
Kumcha Mwenyezi Mungu, nachukua uwakala huu kukuozesha nani
Nachukua uwakala huu kukuozesha Raifa Mohamed kwa mahali mliyokubaliana, umetoa kiasi, bado kiasi kingine.
kwa mahari mliokubaliana, umetoa kiasi, bado kiasi kingine. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam, nimekubali kumuoa Raifa binti Muhammad kwa mahari tuliyokubaliana. Umetoa kiasi, bado kiasi kingine. Nimekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi naye kwa wema, kumhurumia na kumtekelezea haki zake zote za ndoa.
Nimekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, kuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi naye kwa wema, kumhurumia na umtekelezee zote zinazostahili.
Sema naam, nimekubali. Mpe mtaji, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Sema nimekuozesha kwa idhini ya walii wake.
Nimekuozesha kwa idhini ya walii wake.
Sema nimemuoa kwa idhini ya walii wake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al hadha nikah.
Alafu andika Suleiman Hassan,
Nitakupigia.
andika 200,000 kwa namba 100,000 na 50,000 chini yake tarehe 3.
Ngoja nikachukua umbea. Sasa unalia nini baba harusi? Aya, baba harusi, kaka baba harusi, kaka baba harusi, kaka baba harusi. Kaka baba harusi kwa malingo na tulia kwanza. Mtumu mumeo wewe. Mambo gani ya zamani usione aibu. Ba?
Hodi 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 hodi. Hodi, wapishani mashehe jamani. Chinu. Chinu, bibi harusi anaona noma kama hawajaanza hivi. Naona hilo nini nilitoka.
Ulishika mkononi au?
Jamani, mashahidi mkewe ndio huyu.
Ulishika mkononi au?
Amuoa mke wake hapo anaona noma eti.
Kwa hiyo
Ulishika mkononi au?
mimi nenda nje kule.
Zamani.
Alikuwa anaficha kali hapa ni anapoteza maboya baba harusi.
Si tayari. Mimi naondoka. Haina shida.
Oya, jamani, sasa hivi muda wa makameramani wapisheni sasa hivi. Muda wao twende. Wewe pisha hapo bwana, wewe bwana.
Vyombo tunamishamula nyumba ile. Vyombo vinaenda nyumba ile vyombo.
Oya, Masanja.
Vyombo.
Vyombo viko wapi?
Bwana mchumu kwa nini?
Ni vyombo viko wapi? Uongo.
Tayari.
Acha wapi?
Mambo sio mengi, inabidi tulemaza na sisi. Mambo sio mengi.
Oya, mwambie ni chumu mwanangu.
Toa kichwa kwa mpalange.
Anaomba eti. Oya, twende
Kujikumba staki.
Mtu kunaga kwa mpalange tu hivi.
Kujikumba staki.
Ima utanyotesha picha.
Ndio bana hiyo bana.
Na umsenga kana kichwa bwana kipi?
Bana malobo.
Mzito wewe
Bana sauti sikike. Bana sauti sikike.
Kujikumba mimi sitaki hapa.
Bana sauti sikike.
Sauti huku.
Sauti humu.
Bana sauti sikike. Sauti sikike.
Sauti.
Wewe nishike mimi huku.
Kwanza tupige picha ya kumbukumbu hapa kidogo.
Bwana karibia tunamwagika. Natakiwa uchukue vipande vingi. Mbona kuniacha jamangu?
Walete maharusi waweze kuzunguka namna hiyo. Walete watakapofika, tunawashangilia kama kawaida, tunawakaribisha. Anasema wewe ni waziri wote.
Wewe uchukulie viatu. Sone blaza.
Hawajui siri ya wewe kupendeza eh?
Hawajui hekima yangu kwako, hawajui.
Mwanamke matunzo.
Hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo.
Vigelegele na natamani kuvisikia kwa wingi.
Hawajui busara zangu zimekufanya uonekane.
Wacha we. Sasa tusimame jamani, tuwashangilie. Tunawakaribisha namna hiyo. Vigelegele nanunua leo, kila kigelegele 500. Acha bwana.
Wamenoga hiyo. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya kipekee. Kila mmoja aliyeko hapa, kabla ya kuanza shughuli hii, naomba mgeukie jirani yako, mwambie karibu kwenye shughuli. Mwambie tu jirani yako karibu kwenye shughuli. Ukimaliza neno hilo, jiambie wewe mwenyewe, asante Mungu nimependeza. Maana ukisubiri kusifiwa na mtu utakaa mpaka basi. Wakati mwingine unaweza kuwa unatoka nyumbani.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Asante DJ. Asante sana DJ. Naomba sasa bwana harusi, hebu angalia upande huu. Geuka kabisa. Bibi harusi geuka upande ule. Mimi na maswali mawili ya kuuliza. Kabla ya bwana harusi, nani ana wivu sana kuliko mwenzie? Asante, tumepata jibu. Kati ya bwana harusi na bibi harusi, nani huwa anawahi kuamka kila siku nyumbani? Bwana harusi sijui ni kuoga. Asante sana bibi harusi. Wow. Jamani, tunatamani kumuona. Uongo kweli? Bibi harusi, sasa zamu yako kujiachia, umtambulishe switi wako kwa majina yake yote. Wow. Sasa mwanamke pozi, makofi kwa bibi harusi. Mtoto amefundwa huyu.
Habari zenu. Namtambulisha mume wangu. Kwa jina naitwa Mabruki Pilla Masanja.
Asante. Asante DJ. DJ, asante sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika hili tukio. Karibuni sana. Mjisikie mko katika ukumbi wa sherehe. Kama kimekukwaza kitu, tunaomba utusamehe kwa sababu hii ni hali ya kawaida. Karibuni mshangilie, mtusapoti, mtusaidie katika hili tukio. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha wote. Asanteni sana. Sasa nachukua fursa hii pia kwa wasaa niliopewa baada ya kuwakaribisha, kuwatambulisha ndugu na jamaa wa bwana harusi. Kwanza naanza na mimi mwenyewe. Mimi naitwa Mwalimu Noel Pilla Malawi. Huyu hapa ni mwanangu, mwanangu wa marehemu kaka yangu. Huyu jina la zamani, lakini mimi ni Mkristo, naomba mniwie radhi tuliopo katika ukumbi huu. Huyu jina la zamani alikuwa anaitwa Pascal Pilla. Mpa sasa hivi ni Mabruki. Karibu mkubwa wangu. Mimi ndo mtoto wake wa mwisho katika familia yake. Huyo hapa anaitwa Magdalena Leo Pilla. Karibu sana dada. Lakini pia namtambulisha kaka yetu ambaye pia ni baba yetu sasa hivi. Anafanana sana na mimi, yaani ukimuona yeye ndio umeniona mimi. Hebu karibu kakaangu, karibu kakaangu, karibu, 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 yule yule. Karibu. Mnatuona, mnatuona jamani, mnatuona. Kuna tofauti?
Jamani, asanteni sana, asanteni sana. Mnavyoona sura hizi za kunyata, mnatuona. Huyu ni mdogo wangu, mimi ni wa pili kuzaliwa baada ya Magdalena pale. Kwa karibuni sana. Sisi tuko hivi mnatuona?
Asante sana, karibuni sana.
Mwanafunzi wake, mmoja wapo wa mwanafunzi wake ni mdogo wake shemeji yangu wa kumzaa huyu, lakini watasalimiana wenyewe, na yuko hapa hapa, anaitwa Mwalimu Priska Pila Mara, huyo hapa.
Jamani, kama mlivyotambulishwa, mimi ni Mwalimu Priska Pila Malawi. Sasa hivi niko Kibaha, lakini
Kabisa mbele yangu hapa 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 hapa, yaani ametoka yeye, mimi ndo nikaingia nikaiona dunia. Anaitwa Elizabeth Pila Malawi. Karibu dada, karibu.
Jamani, asalamu alaikum. Kristo, karibuni sana, naona mengi yameshaongelewa, karibuni sana.
Sasa waliobaki naomba wote waje, watoto wangu wote, wa dada zangu, wa kwangu mimi mwenyewe na hebu njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa, njoni. Fanyeni haraka, tunapoteza muda. DJ, hiki ndio kizazi chetu sisi ambao tumetambulishana hapa na wengine hawajafika. Hiki ndio kizazi chetu sisi. Niunge kwa wapi? Mbona uko wapi? Mbona ufiki bana? Ah, na mwingine huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Ndio kazi yake yule pale alifunga ndoa leo. Huyu hapa ni baba yake wa kunyata yule kama mimi. Huyu hapo. Asanteni sana. Ndiyo. Nafikiri tumemaliza. Asante sana.
Asante kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Niliwaambia huyu ni mwalimu, maneno ni mengi kweli kweli. Hiyo ndio sifa yetu sisi walimu. Lakini kuna mtu amenitumia message anauliza, wewe hauna mke eh?
Ana dharura hajafika hapa, yuko Mtama nyumbani kwangu, ana shida kidogo. Lakini kuna mkewe kakaangu aliyejitambulisha kwamba kunyata. Hebu karibu, hebu njoo, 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 wakuone kidogo hapa, wakuone. Lakini pia wanatambulishwa kwa pamoja, kuna mke wa marehemu kaka yangu ambaye ndo mlezi wa baba harusi. Namwomba afike hapa, afike, afike, afike. Afike hapa. Huyu hapa, yule kule, huyu hapa wa marehemu. Hebu ongea kidogo, ongea kidogo.
Asanteni, jina langu naitwa Octavian Tobias Nanyanja, niko Mtama. Huyu mama Tony mimi ni dada yangu wa mwisho wetu kuzaliwa. Huyu ni dada yangu wa mama mkubwa. Asanteni, karibuni sana.
Mama ndio. Nani kama mama bwana? Ah, naomba urudi. DJ twende. DJ mlete mama namna hiyo. Panda twende DJ wangu.
Kwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza Kakanumba Masanja Joti, usiwe mbali nami. Majalia.
Sina zaidi ya kuyazungumza. Kuna ndugu zangu wa baba mmoja wapo, kuna mwanangu.
Wa kidigitali wanakwambia inatosha, tusipoteze muda ili tukimbizane. Makofi tena kwake mama huyo mzaa chema. Baba na mama bwana harusi mnajiandaa. Baba na mama bwana harusi mnajiandaa.
Nimekuja na maua, jamani mwenzenu leo, nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Wakati huo bibi anarudi, naomba baba na kama wako tayari niwakaribishe sasa. DJ, hebu twende pamoja.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie.
Baba na mama,
Alionyesha upendo kwa watoto, kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kugonga mtoto mbele. Mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto mwenzio ni wako. Mtoto mwenzio ni wako na wewe kama mtoto wako. Wanyakyusa wanasema mwana wa nino wako, Wanyaturu wanasema mwana wa moyako wako. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
hao ni wazazi bwana, sema mtoto wa mwenzio.
Wasukuma wanasema mwana wa Nzenga na mwiyo.
Zawadi ni zawadi bwana.
Kama mtoto wako. Wahaya wanasema mwana wa mwatani wawe wako. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Watu wa Kigoma wanasema mwana kumugezi ni uwawe. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Wachaga wanasema mwana mundu ni yoko. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Asante sana baba DJ, asante sana. Mama mzazi wa bwana harusi na ndugu zake walioko hapa, mama mzazi wa bwana harusi na ndugu zake wote, karibuni.
Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka.
Mama Tony ujiandae. Mama mlezi, Mama Tony.
Kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Oh, mama, mama, oh, mama, mama. Ni mama yako, usimpigie ngumi.
Wewe bwana, huyo ni mama bwana.
Ni mama yako huyo, usimtukane.
Ah,
Ni mama yako, usimnyoshe kidole.
namna hiyo.
Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo. Ni mama yako, usimpigie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi unene, ni mama huyo.
Hiyo ndio sifa ya mama bwana. Hao ni ndugu wa bwana harusi. Asanteni sana Mama Tony, tafadhali DJ na kampani yako DJ, twende leta superwoman ya nguvu, mama mlezi wa bwana harusi.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kugonga mtoto mbele.
Na baba wadogo wajiandae.
Mwenzio muone
Nguvu.
Yaja boyinga tina te o, nasengi ye palato nazangi sute na vi na ngai po abondelela ngai yo. Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda na ntongo alamuki ole tunanga akamati décision. Angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa. Yasha boyinga tina te o, nasengi ye palado nazangi sute na vi na ngai po abondelelanga. Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda.
Asante DJ wangu, asante sana DJ wangu. Waje kutoa zawadi yao. Na wenyewe waliniambia wanakuja na mtindo huo huo. DJ twende. Mashangazi karibuni.
Angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa. Yaja boyinga tina te o, nasengi ye palato nazangi sute na vi na ngai po abondelela ngai yo. Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda na ntongo alamuki ole atunanga akamati décision. Angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa.
Hao ni mashangazi.
Yasha boyinga tina te o, nasengi ye palato nazangi sute na vi na ngai po abondelelanga.
Wanakuja kumwaga maua. Wanafanya mambo twende namna hiyo.
Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda na ntongo alamuki ole atuna ngai akamati décision.
Shangazi umejificha.
Mobali na ngai baboyaka moninga boye ti est-ce que réfléchir me ngai moyen na boyo ya te, ata toke na tribunal nakoyebisa mpe juge wana moyen na boyo ya te na loi
Bwana we, hey, hey, sio kwa litunji hilo.
bato likambo ezali sekole.
Hilo linaitwa litunji hilo. Twende.
Ezangi liloba ya kozongisela bango posomo elekaki.
Toa mahela usiogope kuloga eh.
Batunaka biso bato makila mabe tosala nini ye
Nani kama shangazi bwana? Shangazi mtu ya watu.
topema te o.
Achi.
Nafandaka loboko na litama nakomitunaka mawa eza makambo.
Wakati wa wajomba wanajiandaa Siraji na wenzake.
Liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa, lelo ekoma liseki. Esika ya rendez-vous, esika mabala esalamaka, esika ya matongi mawa. Ozali kuma
Hao ndio mashangazi. Hao ndio mashangazi wa ukweli kweli.
Nakoma papa na
Tunawakaribisha kwenye stage. Karibuni.
Wazazi wake ataamba kwa heri, nenda salama, tunakutakia safari njema. Kwa heri nenda
Mjomba Siraji, tafadhali karibu.
Tunakutakia safari njema. Kwa heri nenda salama,
Wengine walishakuja naambiwa.
tunakutakia safari njema.
Tafadhali. DJ, kamatia kidogo, kamatia kidogo. Angalau dua tu anataka kuambia kitu. Karibu mzazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Mimi ni mjomba wa Mabruki Pilla Pasca. Mimi na mama wa Mabruki, mama mmoja, na sina budi kuongea mengi Kwa sababu kutokana na afya yangu haiko vizuri, nasema kwamba nashukuru katika jumuiko hii na kufika kwenu na kufika kwetu sisi tulivyofika hapa. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe salama wote.
Hebu cheza kidogo basi, unaogopa nini? Hebu inuka bana, cheza kidogo. Namna hiyo. Sasa sijaona. Hebu cheza kidogo, usiogope.
Mashallah, mashallah, mzuri mashallah. Kaka yetu ameoa, mke alomchagua. Dada yetu kaolewa, mume amemridhia. Kaka yetu ameoa, mke alomchagua. Dada yetu kaolewa, mume amemridhia. Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Usijifiche yule kameramani awapate vizuri. Asante DJ, asante wewe. Twende, twende, twende. Namna hiyo. Maustasi wote hao.
Shika mabega, shika kiuno, bwana kuna kata, unakata, unakata.
Asante DJ kwa sasa. Asante sana. Maharusi naomba.
Basi na moyo sio jiwe, hasa yangu nipunguziwe. Najijua. Sote ni waja wa Mungu na nikajiumba mwenyewe. Na tukisha kuumbwa kivipi uniumbue? Na moyo nipunguziwe, moyo
Sijawaelewa nyie. Nina moyo mie, sina jiwe. Sijaumbiwa jiwe mie.
Wacha nimwimbie, wacha nimsifu Mungu, amenivusha na mambo mengi, moyo tulia kwa Baba.
Wakati huu sasa wanasogea. Unapoenda nyumbani ukosi moto wa jioni, waambie neno moja tu na roho zetu zitapona. Ili Mwalimu Noel yuko wapi? Hebu njoo useme neno moja tu na roho zetu zitapona, alafu tuwatakie kila laheri waweze kwenda kupumzika. Tumalizie tukio hili kwa bi mkubwa huyu. Tafadhali karibu sana DJ, endelea kumsogeza, endelea kumsogeza mama hii.
Ya jina la Pasca. Ataniwia radhi. Pasca au Mabruki, mimi mke niliye naye nafikiri huu sasa ni mwaka wa 25 ninaye huyo mke. Nimezaa naye watoto watatu. Pasca anajua. Pasca, katika ndoa jambo kubwa ni kuvumiliana, lakini pili, mdomo, uchunge mdomo Pasca. Isifikie wakati mnapeana maneno ambayo yaweza yakawaudhi, baadaye mkagombana. Ugomvi ndiyo chanzo cha kuachana.
Kuwa Muislamu sio maana yake kuoa pale, kuoa pale. Mimi nahesabu ni umalaya. Kwa hiyo nakuomba, mtu amekuona sasa. Mama, unaniona? Ikitokea jambo, akishindwa dada, njoo kwangu. Amekulia kwetu. Lakini na wewe mama pia, vijiwe hivyo wenzako nimeona wengi sana wanacheza matara wanakuangalia.
Kama kawaida sisi tunataka kuendelea na ratiba. Usimwache mkeo bwana, shika mkono mke wako. Wewe. Huyo ndio bibi harusi na bwana harusi. Wewe ndio umewazidi wote bwana. Maneno yao wameyasikia.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao, maneno yao
Karibuni tafadhali.
Heshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka.
Mama Mesha na Mama Dani baadaye.
Heshimu baba na mama, vijana wengi
Kazi iendelee. Safi kabisa. Na uwache. Watoto hapa naomba mtoke. Muwe hata upande ule hapa mnazuia njia. Watoto hapa mnazuia njia. Nendeni kule, pita huko. Asanteni sana uwachi. Mama Dani jiandae. Mama Dani jiandae na shosti yako Mama Sajo.
Karibu ya wenzao, dhamira yao ili ufanane nao. Watakuzulia, watakuchukia, na njuga watakuvalia. Wanashindana na bahati, bahati ya watu walopewa. Watakuzulia, watakuchukia, na njuga watakuvalia.
Asanteni sana.
Shindana na bahati.
Ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Wastaafu.
Miaka mingi umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako.
Asante.
Kisha wewe
Na